Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai na tukafika katika viwanja hivi. Lengo na kusudi ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Siku kadhaa hatujaweza kufika kwa sababu wallahi kuna mtihani hapa na pale, na kuna Waislamu mashallah walikuwa kidogo wanatuangalia kwa ajili ya fea na nini, lakini ni kama hali imekuwa si hali. Ndugu zetu kutoka Oman wapi, lakini hali ni kama imekuwa si hali, so kidogo saa zingine tunakosa mpaka fea ya kufika katika viwanja, so inakuwa ni mtihani na inatakana tuingie katika vijiji vingine na inakuwa ni mtihani. So wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia inshallah, wakiangalia katika sehemu hizo itakuwa ni nusura kubwa sana, na dawa itakuwa ikipatikana, vipindi vinapatikana kila siku, so hiyo itakuwa ni nusura kubwa sana. Siku ya leo nafurahia kwa sababu tumepata kaka hapa. Sijui kaka wanakuitaje?
Naitwa Patrick Opio.
Hebu ongeza sauti kidogo, masikio yangu nao ndio hiyo.
Naitwa Patrick Opio.
Unaitwa Patrick. Asante Patrick, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Patrick, asante sana. Hivi Patrick, unajua kuhusiana na Uislamu chochote?
Hapana.
Haujui Waislamu wanaabudu nani?
Sijui.
Haujajua. Kwanza wacha tukuonyeshe kuwa Waislamu namna wanaabudu Mwenyezi Mungu na wanamuita namna gani. 17:110 Qur'ani. Sikiza wenye Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu na anaitwa nani? Na sio kwa nyimbo, na muabudu kwa utaratibu, yani watu wakiwa wametulia. 17:110 Qur'ani.
Hii ndio Qur'an eh? Umeshaiona Qur'an maisha yako?
Bado.
Ndio mara yako ya kwanza. Hii ni lugha yake original ya Kiarabu na hii ni tafsiri ya Kiswahili kwa lugha nyingi duniani. Qur'an 17 inaitwa Suratu Bani Israil ama Suratu Isra Miraj. Ina 17:110 inasema sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwamba tunaambiwa kitu ya kwanza, tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So hatuombi binadamu yoyote, huwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu na ndio tunayemuomba peke yake Mwenyezi Mungu. 17 25 hiyo hiyo Qur'ani. 22, nianzie 22. 17:22 hiyo hiyo Qur'ani. 17:22. Sikiza Qur'ani namna inavyotueleza.
17 hiyo hiyo sura tu aya yake ni ya 12 inasema
22. Naam.
usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Tunaambiwa sisi Waislamu usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa
Usije ukawa mwenye kulaumiwa.
na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa usimwabudu yeyote ila yeye tu.
Na Mungu amehukumu ya kwamba usiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. So ukimwona Muislamu yeyote haabudu Muhammad, haabudu Yesu, haabudu Musa, anamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, kwa sababu ndio amri tumepatiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha tukapewa sifa za huyu Mungu. Qur'ani 112 anza moja, sikiza. Yuko namna gani huyu Mwenyezi Mungu? Je, ni mwanamke au ni mwanaume au yuko namna gani? Sikiza sifa ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia ya kumuhusu yeye, hafananishi na chochote katika viumbe vyake. Sikiza habari.
Qurani 112 kuanzia 1 mpaka 4 inasema hivi inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Sisi hatuna kauli ya kusema tumeumbwa kwa mfano ya Mungu, hapana. Lakini Mungu ametudesign kwa ule mfano aliyoutaka yeye Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na huyu Mungu ndiye anayeabudiwa peke yake, na ndio unapotaka msaada unamuomba Mwenyezi Mungu, na hauwezi kumwabudu Mungu kupitia kwa jina la fulani au jina la fulani, hapana. Unamwabudu Mwenyezi Mungu direct, unazungumza naye aliyekuumba, kwa sababu anajua matatizo yako kabla hujamuuliza. So Uislamu unasimama na nguzo kwanza ya kumcha Mwenyezi Mungu, ndio jambo ambalo linatiliwa muhimu sana kumwabudu Mwenyezi Mungu, na huwezi kumwabudu Mungu kama haumjui.
That's why katika Uislamu inakuwa ni mandatory mwanadamu kusoma. Unapoingia katika Uislamu unaambiwa soma, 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 unaona eh? Ili uweze kumfahamu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimfahamu ndio utaweza kumfanyia ibada namna inavyotakikana. Bara vizuri eh? Ukajua Mungu hafananishi na chochote. Kuna watu wanatembea wanasema sisi tunafanana na Mungu. Hii ni makosa. Mungu ana macho kama yako mawili? Hapana. Mungu ana mapua? Hapana. Mungu ana meno? Hapana. Unaona? Lakini sisi wanadamu tumeumbwa kwa umbile aliyoitaka Mwenyezi Mungu. Sisi tunafanana na sisi kwa sisi. Ukizaa mtoto wako anakufanana na wewe, kwa sababu sisi ni wanadamu. Kisha tumetoka kwa mchanga na tunarudi kwa mchanga, kisha tunafufuliwa kutoka kwa mchanga. Unaelewa eh?
Ndio.
So Uislamu ndio hivyo. Na pia Muhammad unamjua?
Hapana.
Haujai msikia?
Ya.
Asikiza Muhammad 98 48 29 Qur'ani, Muhammad Rasulullah. Sikiza habari 48 29 Qur'ani. Huyu Muhammad naye nani?
Inasema hivi, Qurani 48 ndiyo hii, alafu tunasoma 20 na 40. Sawa sawa, nimeshafika 29.
48 29.
Inasema hivi, inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Unasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, teremka.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama na kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Nasikia eh? So Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So ukisikia Waislamu wakimtaja Muhammad usidhani ya kuwa wanamtaja Mungu, hapana. Wanamtaja Muhammad kwa sababu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna Mungu anayeitwa Allah anayeabudiwa na Waislamu wote duniani. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Mwenyezi Mungu. Na ameumba mbingu bila nguzo, yani kuweka zile pila ya kushikilia mbingu, lakini ziko. Huyo ndio Mwenyezi Mungu unafaa na wewe pia umwabudu. Sawa
Sawa sawa.
eh? Na katika Ukristo nayo iko namna gani? Wewe si umesema Mkristo? Katika Ukristo mnaamini Yesu kama nani?
Kwanza niseme jua upande wangu siwezi.
Sauti ongeza kidogo eh? Uende.
Kwa upande wangu siwezi elewa sana kwa sababu najua upande wa kanisa si shughuliki sana kuenda huko.
O, yani wewe uendangi kanisani?
So pengine
Nasema ni by the way.
si ati ni kwa ubaya, naongea ukweli.
Ndio huyo ukweli. Watu wengi hata wameacha kanisa kwenda kwa sababu wanapofuatilia kile wanachoenda kuabudu wanakosa, unaona eh? So na wakiangalia, ukienda kuuliza swali unaambiwa wewe tulia, wewe huwezi jua, wewe huna roho, unaona. So unashangaa mbona Mungu huko amechagua tu baadhi ya watu ndio wanamjua hao wako na roho, unaona. So katika hiyo mambo mimi najua wanaume wengi hawaendi kanisani, wanawake ndio wengi wamevutwa hivyo wanaenda kanisani. Na wanawake wanavutwa sio kwa ajili ati wanapendwa kuabudu Mungu, hapana, wanapendwa kwa ajili wanawake ikifika ni masuala ya kutoa wako kipaumbele. Pata vizuri eh? Ndio wanavuta vutwa hivyo polepole. Pata vizuri eh? So kama wewe umeacha kwenda kanisa, kitu ya kwanza ulifanya uamuzi mzuri mno. Sawa eh? Sasa hiyo ulikataa kwenda kanisa, ulifanya uamuzi mzuri, maana yake inafaa uwe Muislamu. Qur'ani 302 Sura Imran. Al Imran. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuambiaje? 302 Qur'an. 302 Qur'an. Yaani Uislamu ndio dini ya wanadamu wote. La wanadamu wangelijua tunachowaitia, tunawaitia heri kubwa mno. Sikiza inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini kama Yaani tunaambiwa tusife isipokuwa tumekwisha kuwa Waislamu kamili. So na wewe siku moja utakufa, hata mimi nitakufa. Sisi wote ni maiti watarajiwa. Usimuone mtu anatembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na malingo, huyu ni maiti mtarajiwa. Usimuone tu hivyo, wewe ujue huyu ni maiti mtarajiwa, kesho yake atakuwa kaburini. Leo tuko duniani, kesho tuko kaburini, lakini tunaambiwa tusiende kaburini, tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Bara vizuri. So wewe ni mimi ni saa amua nikawa Muislamu, ni wewe na wewe uamue uwe Muislamu, kwa sababu kifo ni haki.
Kifo ni haki na kinampata. Kifo hakijui tajiri, kifo hakijui maskini, kifo hakijui mzee, kifo hakijui mtoto, kifo hakijui mfalme, kifo hakijui nani, hakijui mkuu wa majeshi, hakijui nani. Kifo kinampata mwanadamu yoyote, maadamu alizaliwa naye ataionja mauti. Napata vizuri? So kabla hujakufa unaambiwa, unahusiwa na Mwenyezi Mungu uwe Muislamu.
Sawa sawa.
Na unajua ni kwa nini Mungu anakuambia uwe Muislamu? Mungu kwa sababu amekupendelea uwe Muislamu. Qur'ani 5:3. Yaani Mungu amekupendelea uwe Muislamu, ndio anakuhusia uwe Muislamu, usikufe hali ya kuwa wewe si Muislamu, kwa sababu utaenda motoni. Na moto sio kwenda kuchukua chips, hapana, ni moto kuungua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam, kwa sababu sio mchezo. Sikiza habari 5:3 Qur'ani leo.
Inasema leo
Walio
ngoja kidogo. Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Asante.
Na kutumizieni neema yangu. Nikupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mwenyezi Mungu anasema ametutimizia neema yake na ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Yaani Mungu anakupendelea uwe Muislamu. Na leo ukiona mtu ni Muislamu, sio kwa ujanja wake kuwa Muislamu. Wallahi ni Mwenyezi Mungu amempendelea kuwa Muislamu. Ukiona mwanadamu ni Muislamu, anaenda kumcha Mwenyezi Mungu, sio kutaka kwake, ni Mungu alimchagua miongoni mwa wanadamu akampendelea akampa Uislamu, kwa sababu hidayah inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Na wewe unasemaje ujiunge uwe Muislamu? Na kuwa Muislamu sio mambo mengi, ni kuamini Mungu ni mmoja, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unawakubali manabii wote bila kubagua nabii yote ya Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Hakuna 500 ya membership card ya kuandikishwa kwa kitabu, hakuna. Pata vizuri. Kusoma utasoma free ili umjue Mola wako. Hakuna kulipishwa kwa kusoma, unaenda unasoma free ili umjue Mola wako, ujue anahitaji nini, Mola wako amekataza nini. Kwa ajili wewe mwanadamu unajua ni mbona, kwa nini uliumbwa. Je, katika Ukristo wakati ulikuanga ukienda zamani, je, kuna wakati mlifunzwa na wachungaji mkaambiwa kwa nini mwanadamu aliumbwa na akaletwa duniani? Tukawekewa wanawake wazuri, tukawekewa, unaona, umewekewa mbuzi, umewekewa kuku, umewekewa ng'ombe, unakunywa maziwa ya ng'ombe na nini, unaona, unapata mboga, unapata telele, managu, mseveve, inaitwa mseveve ama inaitwaje? Mseveve. Unaona, yani umewekewa mboga za aina yote, ugali nini, githeri, unaona. Mbona mwanadamu aliumbwa? Je, usaiambiwa na mchungaji?
Bado.
Hata wewe mwenyewe hujui mbona uliumbwa na Mungu.
Sijui.
Hujui. 51:56 Qur'an. Wakati wewe kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Sikiza lengo na makusudi Mwenyezi Mungu kukuumba ni gani? 51:56 Qur'an.
51:56 Qur'ani inasema.
Inasemaje? 51:56 Qur'ani. Lengo na makusudi mwanadamu kuumbwa duniani ni gani? Wewe usidhani umekuja ili uzae watoto tu duniani, hapana. Kuna lengo na makusudio Mwenyezi Mungu kukuleta duniani. Sikiza habari anasemaje?
Anasema katika 51:56 katika mpangilio wa Qur'ani inasema, sikuwaumba majini na watu.
Naam. Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini na watu, na viongozi tunawasalimia. Mngekuwa na muda mngeingia tu. Haya, rudia 51:56.
Na sikuwaumba majini na watu
Sikuwaumba majini na watu
ili wapate tu kuniabudu.
ila wapate kuniabudu. Wewe lengo na makusudi Mungu amekuumba upate kumwabudu. Malizia.
Inaendelea ikisema 57, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Mungu anasema hataki riski kwa wanadamu wala hataki wanadamu wamrishe. So wewe lengo na makusudi kuumbwa, umeumbwa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na je, unajua namna ya kuabudu Mungu tangu uumbwe? Lazima upeleke kipaji cha uso chini. Kama hujawahi peleka uso wako chini, hujawahi muabudu Mungu. We ni mchezo unafanya katika ardhi ya Allah. Lazima upeleke kipaji cha uso chini, lakini wewe hatuwezi kukulaumu kwa sababu wewe ni innocent inheritor. Haukuelezwa na wale viongozi walikuwa wanakuongoza, kwa sababu lengo lao si kwa ajili ya wewe upate uzima, yani uingie katika paradise. Lengo lao sio hiyo. Lengo lao ni kukupotoza wewe uende katika moto wa Jahannam. Lakini lengo letu tunakueleza hii ndio njia ya haki na hii ndio njia ya batili. Ni lengo lako wewe kujichagulia useme nimeamua kuwa Muislamu, lakini kwa hidayah ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sasa unasemaje, uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Maanake kuna kitu sisi tumeambiwa. Qur'ani 2:256. Sikiliza, kuna kitu Mungu ametueleza katika Qur'ani. Kazi yetu ni kufikisha na ndio tunafanya. Lakini mambo ya kuamulia mtu kuwa Muislamu au kusipokuwa Muislamu, sisi hatuwezi kukulazimisha. Kwa sababu hiyo ni hiari yako. Wewe ukitaka kwenda motoni, yalla, nafasi iko. Sikiliza.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna Sikiliza, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Hiyo hatujapewa nafasi ya kulazimisha mtu. Hatuwezi kukulazimisha kuwa Muislamu. Malizia.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu.
Yaani ukweli umekwisha kupambanuka na upotovu. Unaona upotovu ndio una haki ndio imalizia.
Basi anayekataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa cha kuvunjika.
Yaani wewe ukimkataa shetani ukamwamini Mwenyezi Mungu ukawa Muislamu, basi umeshika kishiko kizuri ambacho hakiwezi kuvunjika. Lakini sisi hatuwezi kukulazimisha kuwa Muislamu. Kazi yetu ni kukufikishia na ndio tumefanya.
Ndio, nimesikia.
Umesikia? Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Sawa, niko tayari. Niko tayari.
Uko tayari kuwa Muislamu? Asante sana. Nyanyua kidole hivi. Hii kidole ni ya shahada. Kuna watu wanauliza, mbona tunaambia watu wanyanyue kidole? Ni ya shahada. Unarudia maneno nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Lahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Basi kwa haya maneno machache usakuwa Muislamu. Haya maneno machache ndio yanapeleka watu motoni kwa kibri, kujiona na kujifaharisha, wakakataa kutamka hiyo kilima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Unaona eh? Lakini wewe umetamka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu akuongoze ubaki katika Uislamu na usome Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusoma ndio ujue nini Mungu amekataza na nini Mungu amekubali. Pata vizuri eh? Sasa kilichobaki ni majina ya kujuana. Mwanzo unasema ile jina ulikuwa unaitwa Patrick.
Patrick.
Patrick, hata ukiulizwa maana yake sijui kama unajua. Unajua maana ya Patrick?
Hapana.
Hapana. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri ya kujuana. Unasikia mtu anaitwa Salim, unasikia mtu anaitwa Muhammad, unasikia mtu anaitwa Isa, unasikia mtu anaitwa Yahya, mtu anaitwa Zakaria, unaona Yusuf, Ibrahimu, unaona Daud, Suleiman, Musa, unaona Idris, unaona yani majina yako mazuri mazuri katika Uislamu ya kujuana.
Ibrahim, Suleiman,
Ungependa jina gani?
Pengine waniite Ibrahim.
Ibrahimu.
Ibrahim,
Mashallah, jina kubwa sana tena jina adhim. Tena sikia, huyu Ibrahimu alikuwa ni nani? 16 120 Suratu Nahari.
6 120.
Wallahi ndio Waislamu tunawaambia, huwa tuna miss katika viwanja, tunaona inakuwa uzito sana, lakini hali ndio inatusababisha saa zingine tuna miss katika viwanja na tunahitaji kuingia katika mashamba, lakini hali ya mfuko inakuwa hatuna mfuko wa dawa, inakuwa ni nzito sana. So wale Waislamu, na ndio tulikuwa tumewaomba wale Waislamu ambao wana uwezo, kila mwisho wa mwezi wangekuwa wanatuangalia, basi ingekuwa wepesi katika jambo la kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. Ili kazi haiwezekani na mtu mmoja peke yake, inakuwa ni ngumu wakati mwingine, lakini tukishikana pamoja inakuwa ni wepesi kufikishia watu kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu hii dunia tunaishi kwa muda mchache, kisha tunaondoka.
Hakuna anayebaki hii dunia. Aliondoka kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutaondoka mmoja baada ya mwingine. Muda ikifika unaondoka, unaacha mali yote uliyokuwa nayo, unaacha watoto, unaacha kila kitu katika ardhi. Nini kitakusaidia? Amal peke yake. Nini ulichotanguliza mbele ya Allah? Nini ulichotanguliza mbele ya Allah? Amali peke yake. Unapoondoka gari zako zinaondoka kaburini, watoto wako wanaondoka, mke wako anaondoka, kama ni bwana amefariki, kama ni mke amefariki, bwana anaondoka. Kinachobaki na wewe ni amali peke yake. Nini ulichotanguliza mbele ya Allah? So tufanye juhudi inshallah. 120. Sikiza Ibrahimu alikuwa nani?
Inasemaje Korani? Inasema hivi. Korani 16:120 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika Ibrahimu
Hakika huyo Ibrahimu umechukua jina Ibrahimu.
alikuwa imamu.
Yaani Ibrahimu alikuwa ni imamu, kiongozi msikitini ule Ibrahimu. Maanake Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kamil, hakuna kupungukiwa. Alikuwa Muislamu katika msikiti. Sasa hebu muone huyu kaka anaitwa Yusuf. Na habari za Nabii Yusuf nazo nzito mno. Zungumza naye tujue kila kitu ndio uweze kupata masomo yako kwa free ila kuchajiwa chochote. Karibu sana chochote ili tu imejengwa.
Nilikuwa nauliza, niko na
Ngoja kwanza tunaenda pole pole. Mimi wananiita Salim
mimi naitwa Joseph Jero kutoka Embu,
Joseph Njeru kutoka Embu, na mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike kutoka Kiambu County. Naona eh? Sasa wewe Njeru Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Mimi Muislamu. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Hebu wekelea swali lako, tuinjika swali tulisikie.
Nauliza, mnaamini Holy Communion, kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, Holy Communion,
Hey. Asante sana.
ama hamtumii? Kwa nini hamkuli hiyo?
Anauliza kama tunaamini kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Kwanza sisi Waislamu tumeharamishiwa damu. Damu ni haramu. 5:3 Qur'an. Sisi hatukuli damu. Sasa tumeharamishiwa. Sikiza kwanza nikuonyeshe, na hatuwezi kula mwili wa binadamu. Sasa itakuwa tumeingia katika vampire. Yaani wewe ukianza kula miili ya wanadamu, basi wewe itakuwa ni hatari katika society.
Lakini
Waje usikie 5:3 Qur'an. Sisi damu hatuwezi kunywa.
ni vile hiyo maandiko ningekusomea, lakini nasahau iko John wote.
Tutasoma iko.
Hakuna shida, tutaisoma tu 5:3 Qur'an.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema mmeharamishiwa nyamafu
Tumeharamishiwa Tumeharamishiwa nyamafu. Nyamafu ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake.
na damu na nyama ya nguruwe.
Na damu tumeharamishiwa. Wacha damu ya binadamu, hatukunywi hata damu ya wanyama. Yaani damu ya Yesu hatuwezi kunywa kwa sababu tunajiuliza, manake sisi ni watu Mwenyezi Mungu ametupa ibra.
Lakini huyo si ni Yesu alisema hivyo, alisema
Ndio tunajiuliza huyu Yesu alikuwa na damu container ngapi ambayo iko mpaka leo na ilichotwa na mitungi ngapi, haijawahi isha mpaka leo watu wanakunywa.
wanakunywa kwa imani
Oh, wanakunywa kwa imani.
na kukula kwa imani.
So kile kitu wanachokunywa ni damu au ni pombe?
Hapo sijui.
Kama hujui ndio nataka utueleze, kwa sababu mimi wakati nilikuwa Mkristo, tulia, nataka nikueleze.
Okay, hapo mimi sijui.
Wakati nilikuwa katika giza huko katika Ukristo, niliambiwa divai ndio damu ya Yesu. Ndio hivyo hivyo au wamebadilisha siku hizi?
So ile kitu anaombeaga mimi hapo sijaelewa, sababu mimi sikurangi, ndio nilikuwa nauliza, ndio sasa nikielewa vizuri ni nini hiyo niwe nikikula, sababu hii kinakuwa ni juice, huwa wanaiombea, wanaitakasa, inakuwa damu ya Yesu Kristo, na hiyo mkate wanaiombea, wanaiturn to maombi kwa imani, yani kwa imani, kwa imani.
Ndio nataka nikueleze. Asante. Asante, nataka nikufunze leo. Kwanza hapale hakuna juice, ni kitu inaitwa divai. Nikiwa Katoliki mimi nilikuwa altar boy.
Lakini maandiko, kuna maandiko inaongea kuhusu hiyo sasa, hiyo kukula mwili na damu ya Yesu Kristo.
Divai hiyo. Ndio nataka nikuonyeshe, usiwe na wasiwasi. Huko tutafika, huko tutafika. Kwanza ile kitu wanatumia pale inaitwa divai.
Nikisahau nasahau hiyo.
Na divai sio juice. Divai ni pombe. Na Mungu aliharamisha watu kunywa divai kwa sababu divai ni pombe, inalewesha watu. 9:20 kwanza mwanzo, alafu nikuje huko kwingine. Wewe kama unakula hiyo mkate nitakuonyesha tena, ni mkate wa uovu, nitakuonyesha tu, usiwe na wasiwasi.
Hapana, hapana. Mimi wacha nikwambie, mimi sikurangi sababu sija
Oh, wewe ukulangi.
Hujajua.
Nilikuwa nakula wakati wa Catholic na kuna shule tulikuwa tunaenda tunafundishwa kuhusu hiyo kitu.
Asante.
Kukula mwili na damu ya Yesu Kristo. Kaenda shule, yani kwa mafundisho ya Biblia unaonyeshwa hii na hii na hii na hii mpaka una qualified kuchukua hiyo. Hata wewe unajua hiyo
Asante. Hata mimi nilifanya hiyo, walikuwa wanasema ni nini, unaenda miezi kadhaa unatolewa. Sasa sikiza, tulikuwa tunakulishwa nini? 9:20 Mwanzo. Divai kwanza.
9:20 Mwanzo inasema Nuhu akawa mkulima,
Nuhu akawa mkulima.
akapanda mizabibu,
Nuhu alipanda mizabibu.
akanywa divai,
So Nuhu akatengeneza divai ambayo imetokana na mizabibu. Akafanyaje?
akalewa.
So divai ni kileo ambacho kinalewesha watu. So ni pombe. Sasa wale wanachukua pombe wanapeleka kwa kanisa. Sasa ukinywa pombe kwa kanisa, ba watakunywa nini?
na ile mkate naye.
Mkate. 9 nini Mhubiri 4:17.
4:17. Methali.
Methali 4:17. Mkate nayo nini? Maana maswali yako mazuri.
Mkate na divai.
Mkate nao nini? Mkate na divai, mkate sasa nini? Muonyeshe aone.
Naomba uangalie hapa.
Soma tu nasikia.
Anasikia vizuri.
Unaona hapa eh? Ndio hapa 4:17 Methali. Nasema hivi. Maana wao hula mkate wa uovu
Maana wao kwanza wanakula ni mkate wa uovu, ni jambo mkate inatengenezwa hapa na South B na wale dealers, kitu inatengenezwa. Alafu nitakuonyesha hiyo mkate inatengenezwa na nini. Sio mkate inatengenezwa na kama hii ya dukani, hapana. Hiyo mkate kuna kitu inatengenezwa nacho. Wacha nitakuonyesha leo, hautawahi kula tena. Malizia.
na hunywa divai ya jeuri.
Wanakula mkate wa uovu na hunywa divai ya jeuri. Kwa nini mkate umeitwa mkate wa uovu? Kwa sababu unatengenezwa hivi. Ezekieli
Na pole,
Ezekieli
4:10
ngoja kwanza. Utanitolea hiyo maandiko ya Yohana inasema kuhusu kukula na kukunywa damu ya Yesu Kristo.
nitakuja polepole, ndio tunakuja polepole ndio uelewe, hakuna shida, hakuna shida, ndio tunakuja polepole.
Sababu sasa nikusahau hata ningekuonyesha hiyo maandiko yote hiyo. Nasikiza.
Ine inakuwa ine ngapi?
4:12 kitabu cha Ezekieli.
4:12 Ezekieli.
Naye utakila kama mkate wa shairi,
Uita inakuliwa kama mkate wa shairi. Sikiza namna inavyotengenezwa.
nawe utakioka
Nawe utakioka, ndio unaonanga ukiwekelea kwa ulimi kanaisha. Mbona inaisha na wakati ukiwekelea hii ingine ya dukani kwa ulimi haiishi? Malizia.
Yenyewe ni kweli.
Ni
mbele ya macho yao.
Nilikuwa Catholic. Mimi nilikuwa Catholic.
wewe ulikuwa Catholic, so unajua kwa nini inaisha kwa mdomo.
Kitambo.
Sikiza hasa habari.
Sikatai.
Na
Mimi nilikuwa Catholic na nikaona Catholic ni kama kuna mahali wananipiga chenga sababu ya kupiga makoti alafu unaambia mwingine maovu yako ndio sasa ati naye aongee na Mungu.
Kabisa. Ukahama.
Mimi nikaona hapana.
Kumbe wewe uligundua, tulia dakika ya sikiza. Kumbe wewe uliona huko ukahepa, unaambiwa uombe, inakuanga kila Thursday. Unaona kila Alhamisi ndio unaenda unapiga.
Unapiga magoti, unaelezea padri makosa yako ndio naye aongee na Mungu. Asi nikaona wakati Yesu Kristo alikufa, everything, kila kitu imekuwa wazi kuongea na Mungu direct. Sasa mimi naona hapo ni sinidanganywa hapa.
Asante. Alafu father anakuambia mwanangu, enda useme Maria Mtakatifu mara 20 na Baba yetu uliye mbinguni mara 30.
Hiyo kwa kweli nilikataa hiyo. Hiyo nilikataa hiyo.
Hiyo ukaona ni mzaha. Asante. Sikiza sasa, mkate yenye mnakula huko inatengenezwa na nini? Safiri baba.
4:12 kitabu cha Ezekieli inasema, narudia tena narudia tena, inasema hivi: nawe utakila kama mkate wa shairi,
Ezekieli. Inakuliwangwa kama mkate wa shairi, ndio juu inawekelewa hapa, inaishia kwa ulimi. Malizia.
nao utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika wanadamu.
Nawe kinatengenezwa na mashonde yanayotoka katika mwili wa binadamu. Unajua nini maana ya mashonde?
Sijui.
Angalia Biblia hapa nyuma inakueleza mashonde nini. Muonyeshe mashonde ni nini?
Katika maelezo ya maneno magumu
Mashonde
Mashonde ni nini?
inasema mashonde, mavi makavu.
ni mavi ya
So ngoja kidogo. So hiyo mkate mnakula pale kanisani inatengenezwa na mavi ya binadamu, lakini yaliyokaushwa.
na mavi.
Na ndio unaona ukiwekelea kwa ulimi, kwa sababu mavi yametoka katika ile digesting system, yameisha. Ukiwekelea kwa ulimi yanayeyuka. Na ndio unasikia mtu anakuambia hati hakuna mtu anayekula sakramenti anaweza kuambia ina test vipi. Ni tasteless. Sasa utasema ina test aje? Mavi yaliyokauka yana test namna gani? Sasa wewe mzee mzima ukikulishwa na hao wazungu mavi, si unaona ni hatari hiyo?
Kwambia sikurangi.
Oh, sasa hii umeachana nayo.
Si ati ni hivyo kutoka nitoke huko.
Huwa nachunguzaga. Sasa ndio nimekuja nimuulize huwa maana yake kama mnatumia, kama mtumiaji ni kwa nini?
Hatutumii kwa sababu andiko unayotafuta katika Yohana, Yohana aliyesema hayo maneno ana mambo yake ni mazito. 4:13 wa Matendo ya Mitume.
Ah, basi sasa unilete sasa inamaanisha
Nataka nikuonyeshe Yohana aliyesema hivyo mambo yake, sikiza, tunaambiwa yuko na mtu aina gani huyu Yohana.
sikiza sasa hiyo maandiko.
Sasa sikiza sasa.
Mahali wanavyotaka sasa.
Mahali wanafuata na wanafuata Yohana. Sasa hiyo ndio shida yao. 4:13.
Inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, ambao Petro ndio anaambia watu wakule mwili wa Yesu na wakunywe damu ya Yesu, huyu Yohana wakajuaje?
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Kwanza huyu Yohana ni mtu ambaye hana elimu, ndio anafanya watu wakule mavi ya watu yaliyokauka.
Hapana, hapana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hana elimu, malizia.
wasio na maarifa.
Tena hawana maarifa, ndio anakuambia ukule mwili wa binadamu na unywe damu yake.
Soma mahali Yesu yeye mwenyewe alisema msipokula mwili wangu, Yesu mwenyewe, na damu yangu, hautaona ufalme.
Yesu huyo ni Yohana.
Hiyo sijapata. Hiyo ni Yohana, huyo ni Yohana alisema.
Haujapata hiyo? Hapana.
Kama uko nayo hakuna shida, wala kama umesahau hakuna shida.
Mimi maandiko ndio nimesahau mahali. Nikitafuta nitakuja naye kesho.
We tafuta kesho, njoo nayo kesho, hakuna shida.
Yesu mwenyewe alisema.
Kama Yesu amesema utaniletea kesho, usiwe na wasiwasi.
Sasa ndio niulize.
Lakini ujue ukila hiyo mkate unakula kinyesi ya binadamu iliyokauka.
Okay, mimi
Sasa hujajua kama ule mwenye alitoa hiyo kinyesi ni mgonjwa au si mgonjwa. Shauri yako,
tukipata ni Yesu aliongea hiyo maneno.
hakuna shida, si utaleta? Si utaleta, si umesema utaleta? Shida iko wapi?
Nitatafuta hiyo.
Enda tafuta kesho, leta.
Methali 9:1.
9:1 Methali tena, sikia.
Asikia mambo tena.
Kwanza pale kuna kengele ilikuwa inapigwa ndutu. Kengele hata si ndio tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Wewe unajua hiyo, wewe unajua hiyo.
Najua kwa sababu ndio nilikuwa nikifanya hizo kazi ya kuvuta hiyo kengele. Tena kengele kubwa unaivuruta hivi, inagonga pande hii, inagonga pande hii, inaenda mpaka Ruaka. Sikiza habari inasemaje? 9:1 Methali.
Inasema hivi: Hekima amejenga nyumba yake,
Hekima. Tena amejenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba,
Tena amechonga nguzo zake vizuri,
amechinja nyama zake, amechanganya divai yake,
Tena anachanganya divai hiyo ambayo ni pombe. Anasemaje?
ameiandalia meza yake pia.
Tena ukienda pale mbele ya altari lazima kuwe na meza. Unajua mimi nilikuwa altar boy, tunakaa hapa kando na wengine kando hapa. Mimi najua kupiga kengele unapiga mara ngapi. Najua kupiga ufani unapiga mara ngapi na unainama wapi na wapi. Tulikuwa tunafunzwa na watu wanaitwa masisters na wengine wanaitwa brothers. Ndio kazi yao. Father hawezi kukufunza kwa sababu yeye yuko juu. Wanaokufunza ni sisters na watu wanaitwa brother. Wewe hata hujui kama Katoliki kuna watu wanaitwa brother.
Wako brothers na sisters.
Oh, kumbe unawajua. Na sister haoi, si ndio? Na sister na brother sister haolewi na brother haoi, si ndio?
Hata
Wewe unaonaje yule msichana yako na mimi nilete kijana yangu wakae area moja, compound moja, na msichana hajaolewa na kijana hajaoa?
Na si wanaamini Mungu hawezi fanya hiyo maneno.
Oh, kwa sababu hawana hiyo sehemu. Hiyo sehemu imetolewa, si ndio?
Hapana, si.
Oh, na wanakula vizuri eh?
Hebu ngoja ngoja.
Haya, tuendelee 9 malizia.
Wachana na hizo tena, kuna swali yangu
Haya.
Wacha nimalize. Amewatuma wajakazi wake,
Amewatuma wajakazi wako ndio hao altar boy. Ndio tulikuwa wajakazi wa kutumwa.
analia pahali pa mjini palipoinuka sana.
Tena analia mahali palipoinuka pale kwa nini kanisa, unaona pameinuka, anasema ame, njooni mule mwili wangu na mkunywe damu yangu. Hapa pameinuka pale analia. Sikiza habari, anasemaje?
Kila aliye mjinga
Anasema kila aliye mjinga na ingie humu.
na aingie humu. Tena anawaambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu na ukanywe divai yangu iliyochanganywa.
Tena So wale watu wamepungukiwa na akili, Biblia inasema ndio wanakunywa divai na kula mkate wa
kwa Yesu.
Sasa wewe kama akili yako haijapunguka, na ndio unaona wewe yako haikuwa imepunguka ndio ukahama huko.
Tumalizie ya mwisho.
Si ulikuwa huko malizia?
Ya mwisho inasema hivi: enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaenda katika njia ya ufahamu.
Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi mkaende katika njia ya ufahamu. Wewe utaambiwaje pombe ni damu ya Yesu na ukubali? Sasa Biblia inakuambia wewe mjinga, acha ujinga. Sio mimi, Biblia inakuambia.
Wacha kwanza nitafute hiyo maandiko, alafu nikuje usome hiyo maandiko, seme sio Yohana aliongea,
Hakuna shida. Haya.
Sawa sawa, haina
sio Mathayo aliongea, ni Yesu Kristo yeye mwenyewe.
Utakuja kesho kutwa, utakuja kesho kutwa
Kesho kutwa, kesho hapana.
kesho hapana.
eh? Kesho kutwa ndio nauliza utakuja.
Sio Yohana alisema hiyo maneno, ni Yesu Kristo mwenyewe alisema.
Hakuna shida. Si umesema utaleta?
Hata saa hii naweza tafuta.
Enda utafute ulete. Mimi niko hapa. Kuhitaji. Shem, mimi Muislamu, wewe? Msabato hawezi kosa swali bana. Kama ni hii kanisa ingine watakosa swali. Msabato atakosaje swali kwa ulizo Waislamu? Na mpaka mko na kitu inaitwa MAR, sijui AR Muslim Relation huko kwa nini?
Kwa mambo ya Biblia.
Yaani msabato ashindwe mambo ya Biblia.
Niliingia tu juzi.
Umeingia juzi. Sasa hiyo juzi ndio nataka nijue mawili kutoka kwako. Hebu tumsalimie. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Shem.
Shem, wewe umesema ni msabato.
Ndio.
Lakini umeingia juzi. Asante sana. Sasa una swali ya kuuliza Waislamu?
Ah, sina swali.
Na mimi na swali ya kukuuliza kama umeingia usabato juzi. Umeingia usabato kutoka kwa dhehebu gani?
Sasa
mwanzo ulikuwa wapi ndio ukaingia usabato juzi?
Sikuwa naenda chaji. Sikuwa naenda kanisa.
Hauko unaenda kanisa?
Kabisa.
Au ulikuwa unapumzika tu? Nini kilichokuvutia mpaka ukaamua uende SDA, haukuenda Catholic, haukuingia Muislamu, haukuingia ingine? Mbona tu ukachagua hiyo?
Najua nyumbani wazazi walelewa huko.
Oh, so wewe ndio ulikuwa tu umetoka alafu ukarudi kwa sababu
Sikuwa nimetoka. Sikuwa naenda kabisa.
Oh, huko unaenda kabisa. Na unajua SDA, nani mwanzilishi wa SDA?
Hapo sijui.
Anaitwa Ellen G. White na makao makuu ya SDA iko Michigan, America. Wewe unajua, si ati hujui, iko hapa Michigan, America.
Hapo sijui.
Pili, hii SDA wanaamini Yesu kama nani?
Hiyo siwezi jibu, sijui.
Mpaka saa hii hujajua. Yaani Wakristo in general mnaamini Yesu kama nani? Hivyo wewe imani yako unaamini Yesu kama nani?
Naamini Yesu. Sasa hapo imekuwa ngumu.
Pia hapo hujui. Asante sana. Muhammad unamjua? Karibia basi wachana Yesu labda hujamjua. Muhammad unamjua?
Muhammad hapana.
Umjui. Lete Qur'ani hapo tumfunze Muhammad asije akasema hakumjua Muhammad. 48:29 Qur'ani. Sikiza vizuri. Ama 33:40 Qur'ani. Tumuoneshe vitu tu ajue Muhammad. Asije akasema hakumjua Muhammad huyu. Manake ndio mtume wako. Muhammad ndio ametumwa kwa Wakisii, ndio ametumwa kwa Wajaluo, ndio ametumwa kwa kila mwanadamu. Kwa wazungu, kwa kila binadamu.
Wa Russia.
Tena aya inakuja ni kwa kila kiumbe. Kwa sababu ukitafsiri vizuri, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lil alamin ni kwa ajili wa walimwengu wote. Yaani kila kitu kinacho exist. Sikiza inasema kitu gani?
Inasema hivi, hii ni Korani. Unajua Korani? Umeshaiona?
Sijaiona.
Ndio hii.
Hujaiona, ndio unaiona
Ndio hii sasa mnaambia kwa msiguze, ndio hii. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili pande nyingine. Original language.
Asikie.
Inasema hivi, Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu.
Asante.
Bali yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume.
Tunaambiwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Yaani ndio ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Yaani wewe hauna mtume mwingine unayetembea naye duniani. Unapotembea wewe uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni imo umfuate au ukatae. Na Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Hakuna nabii aliyekuwa Mgalatia, hakuna. Wala hakuna nabii aliyekuwa mlokole. Yaani hakuna nabii aliyekuwa Mkristo, hakuna, hapatikani. Manabii wote walikuwa ni Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu aliyowapatia wanadamu wote, ikiwemo wale viongozi ambao walikuwa ni manabii ndio walipatiwa Uislamu. Sasa sijui wewe ulipotea potea wapi ukaenda kujitafutia dini yako ya Ukristo.
Sijapata ukweli.
Hujapata ukweli. 626 Qur'an. Ukweli mbona uko hapa? 626 Qur'an.
Qur'ani 626 Qur'ani inasema.
Yaani vitu vimo. Sikiza habari.
Yaani hapa ndiyo maneno iko sawa kabisa. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hey.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani Uislamu ndio ukweli na ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, haina wasiwasi. Yaani ni njia iliyonyooka Uislamu. Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, hainanga fikra za watu. Ati oh, sijui huyu alifikiriaje huyu a.
Uislamu unafuata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukipata Uislamu umepata neema kubwa sana duniani, na kesho akhira unaingia peponi. Uko tayari kujiunga ukuwa Muislamu? Hakuna membership card ama wewe katika SDA unaandikishwa sijui wewe ni wazonia, hakuna. Yaani Uislamu, wewe ukiwa Muislamu ukitoka hapa uende Mwea unaswali msikiti ya Mwea, ukitoka hapa uende Kajiado unaswali msikiti ya Kajiado. Hautaulizwa wewe ni Muislamu member wa pande gani, hakuna cha membership, hapana. Manake Muislamu ni Muislamu, maadamu ametamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, basi ni Muislamu, anatekeleza zile ibada ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha, na akiteleza kuna milango ya tauba kabla hajakufa. Sababu Mwenyezi Mungu ametupa chansi ya kutubu. Ukifanya midhambi unafanya tauba, lakini sio ufanye kuwa ni desturi yako ya kurudia rudia. Unafanya tauba ya kisawasawa.
Kuingia lazima nifikirie kwanza.
Asante sana, nafasi iko na sisi hatuwezi kukulazimisha. Wewe ukipata time tayari kuwa Muislamu, na Uislamu ndio dini yako na ndio dini ya watu wote, sawa eh? Na haina uzito Uislamu, sawa eh? Haya, karibu sana katika Uislamu. Mimi kwa wananiita Salim
Mimi naitwa Preston Odhiambo.
Pesono Odhiambo nang'omera
Berber.
ingima.
Angima.
Angima adonje Islam. Islam elidi mbabel adonje.
Podi matin.
Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu, wewe ni Mkristo au?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Hebu injika swali tulisikie.
Swali ni Waislamu sijui kama wanaamini kugaidi ama hii ni kitu ingine tu yenye wengine ndio wanaleta. Juu ukipima nchi mingi za Waislamu ugaidi iko mingi. Kama kwa Kristo lakini hakuna ugaidi sana, lakini Waislamu ukipima Somalia, Iraq, wapi mpaka upate ugaidi iko. Sasa sijui ugaidi na Quran pia inaingiana.
Mimi nataka unieleze hii ugaidi ni nini haswa ndio niipate vizuri niweze kukujibu. Ugaidi ni nini haswa?
Ugaidi unapata yani kuna terrorist
Terrorism. What is a terrorism? Yeah.
ni wengine wenye wamejitokeza tu kupinga serikali mahali ama kupigana ni kuua.
No. Terrorism ni terrorizing, inatokana na terrorizing people. Sio kuua, hata inatokana na neno terrorizing people. Sasa Iraq ndio umetaja kwanza. Iraq, ngoja utakuja Somalia.
Somalia.
Iraq ilikuwa na amani miaka yote mpaka wakati Amerika imekuwa imeinvade Iraq, ndio kumekuwa na shida. Libya, wewe ni shahidi hapa Afrika. Libya ilikuwa ni nchi ambayo mpaka watoto watu wanatibiwa bure best. Mtu akitaka kuoa Libya ulikuwa unapewa mpaka pension uende ukaoe hapa nini hapa Libya. Lakini Gaddafi kafanya kosa moja, kasema Afrika ishikane iwe nchi moja, kuwe na rais moja na watumie dola moja. Ndio ilikuwa kosa yake, ndio akapigwa hapa. Hakuwa terrorist yoyote. So hii ni kitu kina creatiwa kwa sababu they own media, they own everything, they can do whatever they want. Wanaweza wakabali, hata wewe sasa wakitaka wanakuita terrorism, they can do that because they own anything. Wako na machinery, wako na kila kitu, wako na manpower, wako na kila kitu, wanaweza wakakugeuzia. Leo unaambiwa Gaza ni terrorism na nini, watoto wanauawa, watoto kama wako wanakatakatwa na mabomu na nini, lakini mwenye anawakatakata na mabomu anaambiwa yeye ni hero. Wao wakijitetea wanaambiwa they are terrorists, wakijitetea Na ndio unaona Irani ilisema ukithubutu kuingia hapa tunakunyorosha, kwa sababu wanakaa gangari. Sasa hii ni kitu ambayo kimekreatiwa ili kionyeshanwe ni kama Uislamu, ili kuharibia Uislamu jina. Hakuna. Hata Maumau hapa Kenya, chukua gazeti ya 1952, Maumau ambayo ilikuwa hapa Kenya ilijulikana kama terrorist group. Enda uangalie. Na Maumau hawakuwa terrorist, walikuwa wanafukuza mzungu aliyekuwa na wanyanyasa hapa Kenya, ndio tukapata freedom kabla tupate wazungu weusi. Unapata vizuri eh? Maumau walipigana wakaitwa terrorist kwa sababu walikuwa wanataka haki yao, wamechukuliwa mashamba, wamenyanyaswa. So wewe ukipigania haki yao, wao wanakuita terrorist, lakini wao wakipigania haki yao wanajiita freedom fighter. Wala vizuri, katika nchi za Uislamu hakuna kitu kama terrorist wala nini, hakuna kitu kama hiyo, ni kutengenezwa, huwa kinatengenezwa. Nimekupa mfano nchi ya mimi tangu nizaliwe Na nina miaka alhamdulillah tangu nizaliwe, na wewe sijui tangu uzaliwe, mimi sijai sikia nchi ya Kongo kuna amani. Wewe usaisikia terrorist gani wako Kongo?
Bado. Ah, France ndio walileta shida huko.
Ni nini wanafanya huko? Si ni kuiba dhahabu za Waafrika? Wanaiba rasilimali, wanakuja wanapatia kikundi moja silaha na ingine mnagongana. Wakati mnagongana, wao wanaiba zile rasilimali. Hapa Kongo hapa watu wanaumia. Kongo unaambiwa ni nchi iko na utajiri, inaweza run Afrika kwa utajiri wa Kongo karibu miaka 200. Utajiri ambao iko hapa Kongo peke yake. Hii Kongo inalisha Europe mzima, usidanganywe. Dhahabu ambazo zinatoka Kongo. Kongo kuna miti hii ya mahogany inabebwa kutoka Kongo. Yaani Afrika Mungu alikuwa ameipenda, ameiweka rasilimali nyingi, lakini fikra ya watu kugonganishwa na kuwekewa mambo ya terrorism, wao sijui Waislamu wako hivyo wako hivyo wako hivyo, hakuna. Hii ni vitu ambayo inatengenezwa na watu. Ndani ya Uislamu hakuna mambo ya terrorism. Ndani ya Uislamu unaambiwa mpaka kusengenya mtu ni makosa. Hebu sikia 49:10 Quran, teremka mpaka chini. Uislamu terrorism wapi? Hamna. Hivi vitu vinatengenezwa. Wewe nimekuambia piga darubini, angalia Gaddafi. Leo nchi ya Libya unaambiwa is the worst country in Africa. Libya hapa, na ilikuwa ni nchi ambayo mpaka matunda inamea na ilikuwa desert. Alifanya hivyo Gaddafi na watu wake polepole, lakini walikuja wakagonganishwa ati Gaddafi sijui ni terrorist, na hakuna. Hakuna, ni kwa sababu anaonekana akili yake inaamka. Ni kama ule kijana mnamuita sijui Yaya Toure, sijui Yaya Toure, sijui Ibrahim Toure, sijui nini. Hata Traore, hata yeye utaambiwa juu, kesho yake utaambiwa ni gaidi. Kwa sababu gani? Anafanya nchi yake ianze kuamka. Kesho yake utaambiwa hata yeye ni gaidi. Wewe goja tu. Watatangaza huyu ni terrorist mkubwa sana, ni threat ya dunia, utasikia kesho yake, wewe gojea tu. Wataweka. Kwa nini? Wanaona anaamsha watu, anafanya miundo mpya, anafanya mambo mazuri. Hawataki kitu kama hiyo. Wanataka we ubaki ukiwa bega miaka yote, we ni bega. Ndio unaona hata masomo waliotuletea ni masomo ya kutufanya bado tuwe nini? Tuwe slave. Sio masomo ya kukusaidia. Wao unapata mtu ajui hata lugha mbili, anajua moja lakini ni multi billionaire. Kwa sababu anasoma kidogo lakini anaonyeshwa namna miundo mpya ya kutengeneza mali na nini. Lakini wewe unabebesha mtoto vitabu karibu 50, lakini mtoto hata akimaliza hawezi hata kutengeneza njia kilomita 1, hawezi. Na ni engineer. Lazima umchukue engineer kutoka China. Na huyo engineer kutoka China hajui kuongea hata Kizungu. Hajui hata kuongea, anajua kuongea lugha yake ya Kichina peke yake. Lakini anatengeneza barabara inadumu miaka 100. Lakini wewe ati mimi ni civil engineering, nimesoma United America, ukiambiwa tengeneza kilomita 1 huwezi. So walitufanya colonizing mpaka kiakili kaka. Sikiza Quran nasemaje? Uislamu hakuna mambo ya terrorism. Sikiza kwanza hii aya, alafu nikutolee.
Inasema 49:10.
10 anza 10.
Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenyu na mcheni Mwenyezi Mungu, msipuuze jambo la kupatanisha ili mrehemiwe.
Safiri. Teremka.
Enyi mlioamini, wanaume wasiadharau wanaume wezao, huenda wakawa bora kuliko wao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wezao, huenda wakawa bora kuliko wao.
Asante. Huenda. Asante.
Wala msitukanane kwa kabila.
Sikiza, yani katika Qur'ani tunakatazwa, hata mimi siwezi kukudharau. We huenda ukawa ni bora kuniliko mimi. Tunaambiwa wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, wala msitukanane kwa kabila. Yani Uislamu ni dini ambayo iko na mpangilio kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Leave alone terrorism. Maanake hii ni kitu imecreatiwa tu ikawekwa. Hata kutukanana kwa kabila tumekatazwa. Atukamwambia wewe ni Jaluo sijui nini, hapana, tumekatazwa. Kuua kwenyewe tunaambiwaje? 5:32 kwanza.
42.
Kuua sasa, sikiza mahatia ya kuua. 5:32.
Nimeshafika mwalimu.
Hii ni kitu imecreatiwa na West wakakutuletea.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hey.
Na kwa sababu hayo
Na kwa sababu ya hayo
tuliwaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu na bila ya kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
hey. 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 Yaani katika Uislamu ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Maana yake wewe utapelekwa motoni.
So tumekatazwa kuua. Malizia chini, na atakayemwacha mtu kuwa hai.
Na kwa mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Hey. Yaani ukiacha mtu hai aishi na maisha yake ni sawasawa umesave maisha ya watu wote duniani. 17:32 Qur'an. Hii ni creation ya nini? Na ndio unaona katika sehemu huko unasema sijui Somali nini, ukienda hata huko Somali wao wapo wanagonganishwa na kabila hii na kabila hii. Nani analeta silaha? Kwa sababu hakuna factory ya silaha hapa Somali. Kuna mtu anayedistribute hiyo silaha. Na ndio nakuuliza, ndio naulizanga, ukiona mtu anatengeneza mikate, huyu mtu anatengeneza mikate anahitaji nini?
Anataka maji, unga,
Mtu anayetengeneza mikate anahitaji nini baada ya kutengeneza hiyo mikate?
customer.
Aha. Na yule ambaye ako na kampuni ya bunduki anahitaji nini?
Customer.
Na kama hakuna vita kutakuwa na customer wa bunduki.
Hapana.
So lazima create chaos ndio kampuni yake iendelee.
Iendelee.
Na hizo kampuni za hizo silaha ziko nchi gani?
Hizo za wazungu.
Alafu sasa lazima watalete conflict ndio waweze kuuza. Vyenye wewe ukitengeneza mikate unahitaji consumer, lazima watu wawe na njaa ndio wa consume chakula yako ndio uuze. Sasa huwezekani wameweka mafactory makubwa makubwa alafu duniani kukae amani, silaha watapeleka wapi? Lazima kuna create conflict ndio waweze kutoa zile. Hakuna nchi ya Afrika inatengeneza masilaha. La saa hii unasikia wanagombania kutengeneza nuclear. Wapi nchi ya Afrika inatengeneza nuclear? Sikiza habari inasemaje?
Korani 17 aya 33 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuuawa
Hey. Aha. Hey. Sikiza, Mungu amesema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Malizia,
isipokuwa kwa haki.
isipokuwa kwa haki. Mtu anauawa kwa haki. Haki gani?
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahiki kuuawa na akatoa amri ya kuuawa.
Unaona, akienda jaji, zamani tulikuwa na kinyonga hapa Kenya, ikaondolewa na Mwai Kibaki, Mwai Emilio Kibaki ndiye akaondoa kinyonga akaweka life sentence. Unaona eh? So jaji lazima aende ahukumu huyu mtu anafaa kuuawa. Hiyo ni kazi ya jaji, sio kazi ya watu. So ukiona Muislamu anafanya jambo la terrorism, huyo ni katika watu ataenda kuingia motoni, kwa sababu Mungu amekataza usiue, usimwage damu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. So hizo ni vitu vinakreatiwa kwa ajili ya kuweka jina mbaya kwa Uislamu na nini. Maybe kuna interest yao wanataka au nini, I don't know.
Hapo nimeelewa.
Umeelewa?
Sasa ni swali lingine tena.
Aya, injika swali.
Nilikuwa nauliza Waislamu, yani vitabu venye wameandika Quran na venye mnaabudu ndio inachanganya watu. Kuna wenye wanataka kuingia kwa Uislamu lakini lugha mingi ni Kiarabu Kiarabu. Huwa mwezi ongea lugha zingine zenye watu wanaelewa, juu ukiongea hivi mpaka Kiarabu ingie ndani. Mbona mpaka Kiarabu mweke ndani?
Asante sana, swali nzuri. Mbona mpaka Kiarabu tuweke ndani wakati tunaingia katika ibada? Sefania 3:9 kwanza, alafu nakuja kwa Qur'ani. Sefania 3:9 alafu tumalizie na Qur'ani. Ndio tunaweka Kiarabu kwa sababu ya hizi sasa. Sikiza Sefania 3:9. Sikiza
Zefania 3:9 inasema hivi, nasema maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliita jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
maana hapo So tunaelezwa hapo ndipo Mungu atakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Kwa nini awarudishie lugha iliyo safi? Wapate kumuitia Mungu katika lugha hiyo moja na waweze kumtumikia kwa nia moja. Leo ukitoka hapa ukaenda Saudi Arabia, wewe ni Muislamu, ukiingia kwa msikiti lazima utasali, kwa sababu wanatumia lugha ya Kiarabu, na Kiarabu wanaotumia kwa msikiti sio ile Kiarabu wanaongea wakiwa nje, ni ya kwao ya nje, lakini wakiingia kwa msikiti kuna lugha ya Kiarabu inayotumika pale. Leo nikitoka hapa mimi Msapere nikaingia Ujaluoni nikaenda Siaya, nitapata imamu ni Mjaluo, lakini akiingia kwa msikiti anaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unaona? Utasikia akisema hayya ala swala, hayya ala fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu.
Unaona? So mimi najua amefika hapa na ni Mjaluo, akitoka nje ata nang'omera zinadi ataanza lugha yake. Lakini akiingia kwa msikiti lugha moja. Mimi nikiwa Mkikuyu nikienda pale tunaabudu, tunaelewana. Wewe ukiwa Mjaluo utoke hapa nikupeleke tu hapa kwa Wakamba uende kanisani, utasikia mwadhani asia asio huyu, wewe hakuna kitu utapata. So tunatumia lugha moja. Pili, Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. That's why tunatumia lugha ya Kiarabu 42:7 Qur'an. Sasa vizuri. Na mtume mwenyewe alikuwa Mwarabu. Sasa wewe ukiwa Muislamu ni wepesi sana kujua Kiarabu. Kiarabu ni venye wewe umesoma Kizungu utajua. Unaanza alif ba ta tha, pole pole unaenda ukifunzwa ukifunzwa nini unamaliza. Baada ya 3 months wewe unakuwa hata unajua kabisa. Inategemea na catch up yako tu na bidii ile unafanya. Sikiza habari.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hey.
Qurani 42:7 inasema, namna hivi tumekufunulia Qurani
Naam. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani
kwa lugha ya Kiarabu.
kwa lugha ya Kiarabu. Unaona, so Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, ndio tukiingia pale tunatumia hiyo lugha ya Kiarabu. Tena ni nyepesi na yenye kuhifadhika.
14:4 Qurani 14:4 Qurani 14:4
14:4 inazungumzia kila nabii alitumwa kwa lugha yake na watu wake. Hiyo sio hiyo. Unasikia eh? So ndio tunatumia Kiarabu. Tena ni nyepesi sana. Sema bismi.
Bismi.
Si unaona? Ni unajua wewe. Ni kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa Kiarabu nyepesi, hakuna lugha nyepesi kama Kiarabu. Ingine leta shika swali.
Ingine ni kama wewe unaelewa Biblia vizuri, nimeona unaelewa Biblia na unaelewa Quran pia.
Naam.
Unaweza elewa Quran na Biblia na ufuate hizo vitu mbili na ukuwe Christian. Ukuwe Mkristo lakini ufuate vitu za Quran na vitu za Biblia. Juu nimeona ni kitu moja tu. Sijaona tofauti ya Biblia na Quran hapa venye una nini. Unaelewa?
Asante sana. Anauliza swali nzuri, unaweza elewa Qur'an na ukielewa Biblia na ukafuata hizo vitu mbili tu, lakini ukabaki ukawa Mkristo. Itakuwa hivi, Qur'an 3:102. Sikiza Qur'an inakwambia lazima uwe nini? Yaani Qur'an inakwambia lazima uwe nini? Sikiza. Qur'an 3:102. Na umuonyeshe tu kaka yetu aone na macho yake masafi.
nasema hivi, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini. Kwanza unaambiwa umche Mwenyezi Mungu.
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
So Qur'ani inakwambia umwabudu Mungu, lakini usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Sio Uislamu, yani Qur'an inakwambia masharti lazima uwe Muislamu. Kwa nini nakwambia lazima uwe Muislamu? Qur'ani 3:85. Ni kwa sababu ya hiyo. Kwa nini nakwambia lazima uwe Muislamu? Ni kwa sababu ya hiyo. Sikiza.
Nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini yoyote, anayetafuta dini nyingine ambayo si ya Kiislamu, ukatafuta Ukristo, ukatafuta Ubudha,
basi haitakubaliwa kwake,
Yaani wewe ukienda kwa Mungu na dini nyingine ambayo si Uislamu, Mungu haikubali. Yaani wewe ukibebana na Ukristo umeenda kwa Mungu, Mungu anakataa. Kwa sababu Mungu alikupa dini moja ambayo ni Uislamu, kwa sababu yeye Mungu ni moja na njia ya kwenda kwake ni moja ambayo ni ya Uislamu. Malizia.
naye ahera
Naye siku ya mwisho,
atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
yaani utakuwa katika watu wenye hasara ukienda kwa Mungu na dini nyingine ambayo si ya Uislamu. That's why hauwezi ukisoma hizi vitabu zote mbili lazima uchuzi uwe Muislamu. Kwa nini tena 6:126 Qur'ani? Kwa sababu Mungu hakubali dini nyingine isipokuwa Uislamu. Hii dini zingine ni watu wamekaa wakatengeneza na kwa raha zao. Mimi naweza kuambia without any doubt, kwa raha zao, kwa sababu they can change any law katika hizo dini, lakini katika Uislamu huwezi change.
Hiyo najua.
Katika Uislamu huwezi, lakini hizi dini zingine mtu ana change. Hata anaweza sema kuanzia kesho watu watakuwa wakiabudu saa 8. Wewe dhubutu katika Uislamu huwezi sema watu watakuwa wakiswali dhuhuri, ati watakuwa wakiswali dhuhuri, useme watu waswali saa 11. Nani aliyekuambia? Swala inaswaliwa kwa wakati wake maalum. Lazima watu waswali katika hiyo time iliyowekwa na Mwenyezi Mungu mpaka siku ya mwisho. Hakuna mtu atakuja aseme sasa naona wanawake siku hizi hawaswalishi, wacha tuweke gender equality, wanawake pia wawe maimamu. Hakuna.
Itabaki ni wanaume, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ameweka wanaume wawe ndio viongozi wa wanawake. Inakuwa ni wanaume ndio wanaongoza pale. Lakini katika kanisa walikaa chini wakasema wacha hata wanawake wawe mabishop na wakaweka na wako, ama hujawaona wanawake?
Hiyo ni yao, lakini hapo
Wametengeneza. Sikiza hii 626 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema na hii dini ya Kiislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu ni kwa sababu Uislamu ndio dini ya Mungu iliyonyooka, hakuna ingine. Sasa sharti lazima uwe Muislamu ukijua hiyo. Na angalia hawa watoto wako umekuja nao ni Waislamu. Wewe sasa sio Muislamu lakini watoto ni Waislamu. Sasa hii wewe ndio unafaa kusilimu, watoto hawawezi kusilimu. Watoto tunawapa majina. Ule tunamuita Aisha, huyu tunamuita Ibrahimu. Unaona eh? Lakini wewe ndio unafaa kusilimu kwa sababu watoto ni Waislamu, kwa sababu bado hawajajua ni wewe unawaburuta waburuta. Elewa vizuri. Kusilimu watu wazima wenyewe ndio mnasilimu watoto Waislamu.
unajua area zenye tumezaliwa ndio tulijipata hapo.
Mimi najua nyinyi ni innocent inheritor.
Yeah.
Mimi najua, na ndio Mungu akakuleta ukapita hiyo yote, ukapita hizo disco zinachezwa, akakuweka hapa ili usikize, ili siku ya kiyama usiende ukaambia Mungu mahali nililelewa sikupata Uislamu. Ndio Mungu akakupitisha ukasikia neno lake la Uislamu ukasikia, kwa sababu Mungu anakupenda. Wangapi wanapita wana ignore, lakini Mungu akakusimamisha ukasikiza na akakupa nafasi ukauliza swali ili ufahamu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda. Anapompenda mja humfungulia kifua chake Uislamu. Usiangalie mahali ulipolelewa, angalia mwisho wako, usiangalie mwanzo wako. Tunaangalianga mwisho wa mtu, unaishia wapi? Unaweza zaliwa katika sehemu ambayo watu ni wachawi, lakini mwisho ukamalizia we ni mtu mzuri katika society na mbele ya Mwenyezi Mungu ukawa mtu mzuri. So tunaangalia mwisho wako, sio mwanzo wako. Yale uliofanya hayo Mungu anakusamehe kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia.
Sawa, mi wanawapenda ingine ni mi wanapenda tu venye mnafuata juu sisi Wakristo hatufuati hata Biblia. Juu unapata wanadada wetu wako na malongi, wamevaa manguo zingine zenye zimewabana, lakini Waislamu unaweza kutana na mwanadada Muislamu hivi mpitane, we uende tu bila kuangalia nyuma, lakini mwanadada Mkristo ukimpita kitu yenye amevaa mpaka ufanye hivi sasa inatokana na dhambi.
Ni kweli hiyo nayo. Kwa sababu amebeba mitungi lesa, yani lazima uangalie.
Sasa hapo pia hatufuate Biblia vizuri.
Unajua shida nyinyi pia wale viongozi wenu wako na shida moja, kwa sababu ukiona akifika pale anasema roho wa Mungu ameanza kutawala. Vaa unavyovaa, Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Somebody say hallelujah. Sasa ameanza kuwapotoza watu, ameanza kupotosha watu, kwa sababu mavazi yanahitajika kuvaliwa vizuri. Hata mwanaume anavaa kuvaa vizuri, sio mwanaume kutoboa toboa masikio, sio mwanaume kujipamba pamba kama mwanamke. Hapana, kuna design, kuna dress code ya wanaume, kuna dress code ya wanawake.
Hizo ziko kwa Biblia.
Lakini hawafuati.
Fuate juu viongozi wetu wa kanisa wao wanataka wafuasi na pesa.
Basi ndio umegonga palipo sasa.
Nini?
Na anaona akisema ukweli mtakosa kutoa.
Na tutahama kwa hiyo kanisa.
Ndio shida hiyo sasa.
Sawa.
Sasa wewe umemaliza, sijakataa, lakini ushaona ukweli mahali ulipo. Je, sasa ni uamuzi wako. Sisi hatuwezi kukulazimisha. Ni ima usilimu uwe Muislamu au ufanye research zako pole pole vyenye nini mpaka ukuje uulize yale maswali yanayokusumbua, kwa sababu Uislamu ni kitu iko wazi kabisa, na Uislamu upelekwi na fikra za watu vyenye nimekueleza. Uislamu mpaka imamu anakosolewa akikosea akiwa katika mimbari akisoma Qur'an, kwa sababu kuna wasomi nyuma yake. Akiteleza kidogo wanamkosoa, anarudi katika laini. Unaona, kwa sababu hakuna binadamu anayejua kila kitu peke yake. Para vizuri, binadamu anaenda anaghafirika hapa na pale. Para vizuri, lakini wewe huwezi kumkosoa mchungaji. Unaambiwa wewe hauna roho, mimi ndio niko na roho. Basa kila kitu yani anakuingiza kwa roho ili akupumbuze, ili usiwahi hata muuliza chochote. Unaona, lakini Uislamu uko wazi, uko na nafasi ya kuuliza swali wakati wowote. Ukiona kitu uelewi, unaambiwa uliza swali ili ujue. Na katika Uislamu hakuna mtu anayejua kila kitu, tunasaidiana. Ukienda kwa alim, kuna alim zaidi yake. Unaona ukienda kwa msomi, kuna msomi zaidi yake. Ndio Uislamu.
Sasa
So karibu sana katika Uislamu. Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Bado kidogo, lakini mi huwa nafuatilia.
Oh.
Hata huwa na watch YouTube pole pole.
Asante sana. YouTube angalia Salim Dawa utatupata pale. Asante sana.
Pole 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 pole, siku moja nitashtuka tu nimeingia huku, si ati nitashtuka, nitaingiliwa tu na neema na niingie huku, lakini pole pole tu,
Ukiwa na swali inshallah, inshallah, inshallah.
Sema inshallah.
inshallah.
Yaani inshallah maana yake Mungu akitaka. Sawa eh?
Sawa, asante.
Ah, karibu sana katika Uislamu. Ah, mzee wangu pumzika hapa. Pumzika hapa tukujue. Mimi wananiita Salim.
Okay, mimi naitwa Samuel.
Samuel. Mkristo Muislamu.
Wacha nikupate swali tu moja kwa moja.
Moja kwa moja utauliza swali, lakini vizuri kujua identity. Huyu ni Muislamu anayekuuliza swali au ni Mkristo, ndio tujue huyu imani yake iko inalenga pande gani. Sasa ukisema tuulize moja kwa moja ama hauna dini.
Haya. Unaweza kunitofautishia Ukristo na Uislamu ni nini? Ndio nikwambie pale niko.
Asante. Uislamu na Ukristo utofauti wake uko wapi? Qur'ani 2:136 na kutofautishia saa hii. Sikiza habari. Qur'ani 2:137, 138, Suratu Bakara.
38.
Qur'ani 2:138, Suratu Bakara.
Hapo mwalimu.
Tumpe tofauti asikie.
Nimeshafika kitambo. Nasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
aliyotupamba
alilotupamba.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa kuweni na nyinyi Waislamu 22:78 Qur'an. 78 Qur'an. Yaani Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Yaani Mungu ametupambia Uislamu. Na nani aliye bora katika kupamba isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu? Sasa sikiza, Uislamu bado tunaelezwa.
Inasema hivi, naipigania kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala
asante. Mambo mazito katika dini.
hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu aliwaiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qurani hii mnaitwa hivyo hivyo.
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia na yeye ndiye ametuita Waislamu. Lakini Ukristo, Qur'an 5:14. Sikiza.
5:14.
Ni watu walikaa chini akatengeneza chama. Pole, lakini ndio haki ilivyo. Hata kama inauma ndio haki.
Mbona msomi Biblia?
Anataka Biblia, hataki Qur'ani. Weka Biblia kando, nipatie implimanto hapa. Anataka tumsomee Biblia.
Hapa iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa.
Hamna tatizo. Bora tunamsomea tu Biblia, si amekataa Qur'ani, ameshajua Uislamu dini imetoka kwa Mungu. Ukristo sasa.
Kabla hujaendelea, mwanzilishi wa Uislamu na mwanzilishi wa Kristo pia ninataka,
Mwanzilishi wa Uislamu tumeambiwa ni Mwenyezi Mungu, 22:78 Qur'ani, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuiteni Waislamu, ndio mwanzilishi wa Uislamu.
sio Muhammad.
Sio Muhammad. Muhammad nabii wa mwisho amepata Uislamu upande wakati wa mwisho ndio nini? Lakini Uislamu mwanzilishi Mwenyezi Mungu wakati wa Nabii Adam alayhi salam.
Haya, nifafanulie Ukristo.
Ukristo 11:26 Biblia. Matendo ya Mitume. Mimi sifafanui, Biblia itafafanua. 11:26 Matendo ya Mitume ifafanue Ukristo na mwanzilishi wa Ukristo nani? Itatueleza. Mbona Biblia iko wazi? 11:26 pigie maelezo yake asikie vizuri Ukristo imetokana wapi.
11, Matendo ya Mitume 11:20.
26 ingia maelezo yake baba.
Nisome asiseme ati haijasomwa.
Soma.
Ama niende maelezo direct.
Soma tu, soma ama
Wacha, okay. Nasema hivi, hata walipokwisha kumuona wakamleta Antiokia. Ikawa katika muda wa mwaka mmoja mzima wakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Teremka sasa.
Maelezo yake inasema hivi, naomba uangalie hapa, angalia hapa.
Muonyeshe ajue nani waanzilishi wa Ukristo nani?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo.
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza hiyo kusema Mkristo jina la kupanga.
waliotumia wapagani wa Antiokia.
So hiyo dini imetokana na wapagani wa Antiokia. Hii ni Biblia ya Katoliki ambayo inaitwa Imprimatur.
Mababa yenu.
ya Katoliki sio Biblia.
Karibia hapa, karibia hapa, karibia hapa.
Ya Katoliki sio Biblia.
Ya Katoliki sio Biblia. So Wakatoliki sio Wakristo.
Leteni Biblia mzuri.
Ndio nauliza ili tujue hawa watu wote wajue.
Alafu pia
Ngoja kidogo, isije ukakataa wakati damu iko kwa midomo. Tangazia Wakristo wote duniani wajue Wakatholiki sio Wakristo.
ndio nakwambia kabla haijaendelea sana, unaamini Biblia wewe pia?
Huko kwa kuamini nitakuja.
Nieleze kwa maneno ya Biblia.
Ngoja, mimi naiamini namna ilivyoandikwa.
Kwani unaamini eh?
Namna ilivyoandikwa hivyo.
Ndio naamini.
Biblia imesema Ukristo ni wapagani, lazima niamini. So nikikuona Mkristo najua ni wapagani kwa sababu naamini Biblia ilivyoandikwa, na Biblia imesema Ukristo ni upagani.
Na mnachukuliaje Yesu?
Yesu tunamchukuliaje? Lete Qur'an. Anauliza tunamchukuliaje Yesu? Lete Qur'an. Yesu ndugu yetu Muislamu.
Mnamwamini?
Tunamwamini 100%. Si ni Muislamu ndugu yetu Yesu?
Shingo upande, amwamini shingo upande.
Sio Yesu tunamwamini 100%. Watu ambao hawamwamini Yesu ni hao wanajiita Wakristo ambao wameletwa na wapagani, ndio hawamwamini Yesu. Yesu ni Muislamu 100%, akiabudu anapeleka uso chini na sisi tunapeleka uso chini. Yesu ametajwa ndani ya Qur'ani mara 25.
Ambao maneno ya Yesu yote nakubaliana nayo.
Maneno ya Yesu tunayakubali yote kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa Banu Israeli, tunamkubali. Wakristo ndio hawaamini maneno ya Yesu, na ninaweza kudhibitisha hapa tukiwa na wewe. Wewe huamini maneno ya Yesu, unaamini wewe?
Naamini kabisa.
Asante. Lete Biblia 4:10 Mathayo. Nataka nikukague, hakuna kusema unaamini.
Ya yenyu.
Hii ndio umesema, ngoja tuone kama unaamini maneno ya Yesu. 4:10 Mathayo.
Hii ni ya Protestant hii.
Tusikie maneno ya Yesu.
Haya.
4:10 Mathayo. Maneno ya Yesu anasemaje? Mkristo amini maneno ya Yesu? Subutu.
Hapana, hakuna mtu ambaye namna hiyo.
4:10 Mathayo. Sikiza maneno ya Yesu anasemaje.
Haya tuone kama unaamini. We.
Msichukue maneno unaweka kwa mdomo yako.
Mimi siweki maneno ya Yesu, hakuna Mkristo anayeamini. 4:10 Mathayo.
Inasema hivi. 4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndipo Yesu alipomwambia. Kwa nini? Ni kitu imeandikwa. Yesu anasema.
musujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako. Maana yake uweke uso wako chini, umwabudu Mungu peke yake. Je, wewe Mkristo unapeleka uso wako chini, unaamini maneno ya Yesu?
Hiyo ni desturi, sio lazima.
Una ati?
Ni desturi, sio lazima.
Atedesui
Ni desturi hiyo, sio lazima.
Rudia, Yesu anasemaje? Rudia 4:10. Ndio nikakwambia hakuna Mkristo anaweza muamini Yesu. Huyu anasema desturi, Yesu anasema desturi ya manini? 4:10, rudia.
Sikiza, kuna sikiza.
4:10.
4:10. Ngoja kidogo, ndio nikakwambia.
4:10.
Na swali moja tu.
Hiyo utauliza. Kusikiza kwanza nyinyi wapinzani wa Yesu wa Kristo hawa. Hawa ndio Antichrist. Sikiza Yesu anasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
kwa maana imeandikwa,
kwa sababu ni kitu tayari kimeandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema unapomwabudu Mungu umsujudie, tena umwabudu Mungu peke yake. Kaka anasema hiyo ni desturi, hiyo hakuna.
Hapana, hapana, usichukue maneno unaweka kwa mdomo yako. Nina swali moja tu nataka kuuliza.
Kabla ya swali utauliza.
Maneno ya Yesu, sikiza Yesu, Wakristo ambao kwa hapa wote wanaamini Yesu, lakini nyinyi mnataka kutufanya hatuamini Yesu.
Hakuna. Kuamini Yesu kuna, ngoja kidogo kidogo nimalize.
Sikiza, kama unaamini Yesu,
Kuna kuamini Yesu kwa midomo, lakini kwa vitendo nyinyi hamfanyi. Kwa midomo mko sawa sana, ukigongwa na jiwe oh Jesus, ukifanya hivyo oh, lakini vitendo hakuna. Na Yesu anataka wale ambao wanafanya vitendo anavyofundisha. Yesu anafundisha watu waende msikitini, nyinyi mkatengeneza kanisa lenu. Yesu anafundisha watu wakiabudu Mungu wapeleke uso chini, wewe ukasema hii siwezi.
swali langu lilikuwa namna hii. Unaamini Yesu vizuri na maneno yake yote ambayo alisema. Kuna kitu moja Yesu alisema, Kama vile ilivyokuwa kwa siku za Nuhu, ndivyo ndio itakavyokuwa ndani yetu. Wakati wa Nuhu dunia iliharibiwa, si ndio? Na ni wachache ndio walipona. Sasa sisi sahii kupona kwetu, kupona wakati huo ilikuwa na inamaanisha unaingia ndani ya safina. Safina ya sasa ni ipi? Ni Uislamu ama ni Kristo? Safina ya sasa kulingana na vile naelewa.
Safina ya sasa ni Uislamu, yaani watu wawe Waislamu, hakuna safina ingine wala nini, ni kuwa Waislamu. 626 Qur'ani, 626 Qur'ani.
Ndio safina hiyo.
Na sio safina, Uislamu ndio dini. Ukiingia Uislamu ndio umefaulu dunia na kesho akhera.
Lakini
Ukiingia Ukristo unaenda motoni, kwa sababu Yesu hajaamrisha watu waingie Ukristo.
tunakubali maneno ya Yesu vile umesema. Na Yesu alisema kama vile ilivyokuwa kwa siku za Nuhu, wokovu ilipatikana wale ambao waliingia ndani ya safina.
Kuna goja, kuna mahali
Tuseme sahi for example, dhoruba itokeze hapa. Itatuchapa sisi sote. Haitachagua huo ni Muislamu wala ni. Sasa ili yani tuepuke hiyo dhoruba isitupate, tufanye nini kulingana na vile Yesu amesema?
Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu.
Tuingie ndani ya safina. Safina ni nini?
Tuwe Waislamu, tuende msikitini.
Safina.
Tuende msikitini.
Ndio safina hiyo.
Ndio uende msikitini, hakuna njia nyingine. Ngoja kidogo baba. Ndio msikiti hiyo. Hakuna sehemu nyingine. Hivi Yesu katika maisha yake, kabla hujakubali shingo upande, nataka tuelewane vizuri.
Nakubali shingo pande, hujanifahamu. Nitakuja kesho.
Katika maisha yote ya Yesu kuna mahali aliambia watu wawe Wakristo. Yesu katika maisha yake kuna mahali alifundisha watu akawaambia kuweni dini yenu wa Kristo.
Ukristo mkiwa wafuasi wangu.
Sijauliza wafuasi. Wafuasi na nini na Ukristo vitu mbili tofauti. Nauliza wakati wa Yesu kuna mahali alifundisha watu wawe dini wa Kristo.
Kama alikuwa anakuja.
Na kama unaniuliza namna hiyo, kuna wakati ambao pia nyinyi mliambiwa yani muwe dini ya Kiislamu.
Kabisa. Qur'ani 5:3 baba. 5:3. Unauliza makofi polisi. 5:3 Qur'ani leo.
Nani huyu mwanzilishi wa Kiislamu? Si ni Muhammad?
Si nimekueleza ni Mwenyezi Mungu sio Muhammad.
Hapana, Muhammad bwana.
Mimi nakupa, hakuna shida. Wewe utanipatia ushahidi Muhammad ndio ameanzilisha Uislamu. Mimi nakupa ushahidi Mungu ndio ameanzilisha Uislamu, kapatia wanadamu Uislamu. 5:3 Qur'ani. Ameuliza kwanza. Unaona anachanganya vitu mbili. Ameniuliza wapi nyinyi mnaambiwa mkuu wa Uislamu? Sikiza.
Angalia, angalia hapa.
5:3.
Usijifanye uoni. Angalia hapa. Inasema hivi, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekuchagulieni, nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Aha. Nimekutimizieni neema yangu. Aha. Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Qur'ani 2:138. Tulia wewe.
200.
Pole pole kaka. Mbona raha kuwa Muislamu? Hakuna mambo ya kutumia kichwa, vitu vimo. Sikiza vitu. Qur'ani 2:200.
Inasema hivi 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Ala, Qur'ani inatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Wapi katika Biblia inasema kuweni na nyinyi Wakristo au kuweni na nyinyi wa Galatia au kuweni na nyinyi Walokole? Wapi?
Unajua kila mpiga ngoma huwa anavutia upande wake.
Sasa wapi katika Biblia ilivuta upande yake ikaambia watu wakuwe Wakristo?
Ndio nakuuliza hapo ndani ya Biblia kuna mahali ambapo pia imetaja Qur'an, yani
Sasa ingetajaje Qur'ani wakati haijataja hata Ukristo? Biblia yenyewe ilisahau kutaja Ukristo. Yaani Biblia yenyewe haijataja Ukristo mahali popote.
mnaamini Biblia pia.
Sasa utauliza mara ngapi? Sisi tunaamini hata Tanzania kuna rais, lakini hatufuati sheria ya Tanzania, tunafuata sheria ya Kenya.
Wachana na mambo ya nini.
Sasa wewe unarudia pale kuniuliza, nimekuuliza hivi, manake unahepa.
Hapa tunaongea kuhusu Biblia na Qur'an.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mnaamini Biblia?
Hebu nipatie kitendo moja ambayo Biblia inafundisha wewe unafanya. Kitendo moja Biblia inafundisha wewe unafanya, ili nijue wewe unaiamini Biblia. Kitendo moja Biblia inafunza wewe unakitekeleza.
Upendo.
Angalieni. Ati upendo. Upendo hata watu ambao ni watu hawana dini si wanapendana na wanaoana. Mimi nimeuliza kitendo ambayo Biblia action ambayo Biblia imefunza na wewe unakitekeleza.
Fadhili.
Kwa mfano lete hiyo Biblia 22:9 Ufunuo wa Yohana. Yaani wewe hata Biblia ufuate, wewe mpinzani wa Biblia kaka. Yaani wewe mpinzani wa Yesu, mpinzani wa Biblia. Lakini mimi hata siku nini na kujaji kwa sababu kitabu kiko hapa.
Mbona unanijaji haraka haraka namna hiyo?
Nimeuliza hivi, au kuna kitendo moja Yesu alifundisha wewe unakifanya? Kitendo moja tu Yesu alifundisha.
Nakuuliza,
Mimi nitakupatia 10 Yesu alifundisha nafuata.
sisi Wakristo tunajua
Haya, ngoja nisome.
Ngoja tuone hii.
Inasema 22:9 kitendo cha matendo ya nini? The book of Revelation. Inasema hivi, naye akaniambia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na mjali wako na ndugu zako manabii na wa wale waashikae maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
kitabu gani?
Cha Biblia si imesema hiki.
Hiki
Sasa swali Biblia ndio nikasema sisi tunasujudu tunapeleka uso chini.
Mnaishika nyinyi, mnaishika nyinyi Waislamu.
Because imesema yeyote anayeshika maneno ya kitabu hiki amsujudie Mungu, upeleke uso wako chini. Sasa wewe kaka ambao ni mpinzani, je, unapelekanga uso chini unashika Biblia?
ile imesema.
Ndio nakuuliza, eh? Mungu ako mbinguni, eh? Nikisimama namna hii siwezi nikaomba kanisikiza.
Sasa nani alikufunza usimame uombe? Ulijifunza kwa nabii gani aliyesimama akaomba?
Suppose niko paralyzed, siwezi nikainama.
Sasa wewe kuwa paralyzed, hiyo wachana nayo, mwachie Mungu, kuna hukumu yake ya kuwa paralyzed.
Hapa
Wewe sio paralyzed, uko na afya, ujiombee paralyzed.
suppose niko paralyzed.
Hiyo ya paralyzed inaitwa dharura, inakubalika.
Eh? Suppose siwezi nikainama.
Ngoja, hiyo ya kuwa paralyzed inakubalika usujudu na nia, yaani unasema hapa niko katika sijida. Kwa nini? Uko na kitu inaitwa emergency, dharura. Lakini wewe bana umekula ugali vizuri, miguu yako iko mzuri, wewe ni kiburi uko nacho, unakataa kumsujudia Mungu. Wewe ni ile kujiona, hutaki kupeleka uso chini.
Tena anafunga
Biblia inasema upeleke 95:6 Zaburi. Yaani wewe Biblia umeipinga kabisa. Namalizia. Yaani huyu ndio ukitaka mpinzani wa Biblia na mpinzani wa Yesu huyu. 95:6 Zaburi. Sikiza nayo inasemaje? Yaani na unipe kitendo moja Yesu alifanya, wewe unakifanya. Hamna.
hana lolote. 95.
95:6 Zaburi. Tumuonyeshe huyu. Yaani huyu kufuata Biblia ngumu.
Inasema hivi
Hey.
njooni tuabudu,
Njooni. Yaani Daudi anasema njooni tuabudu. Katika ibada kunafanywa nini? Huyu anasema yeye anataka akae hivi kama traffic. Sikiza kunafanywaje?
tusujudu,
Kwanza kitu ya kwanza katika ibada unasujudu, unapeleka uso wako chini, kisha unafanyaje?
piga magoti mbele za Bwana.
Sikiza, kwanza unasujudu, kisha unakuja unakaa kitako, unapiga magoti. Kwanza sijida. Hii sijida inahitajika sana, na shetani ndiye alikataa kusujudu na akasema, nitawakalia waja wako mbele yako na nyuma yako, nitawapoteza, hawataweza kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona wewe tunakwambia sujudu kwa ajili ya kuabudu Mungu, unapinga, siwezi, siwezi.
Sijapinga. Sisi kulingana na Nabii Isa anatuambia tuingie ndani ya nyumba, tufunge mlango, tuombe. Unasikia? Lakini wewe
Sikizeni huyu Mkristo anasema hivi, yeye kulingana na Nabii Yesu ati anawaambia waingie kwa nyumba wafunge mlango, lakini wanaingianga kwa kanisa, maana yake walimkataa Yesu. Sijui kama mnamuelewa. Yeye anasema Yesu aliwaambia waingie kwa nyumba wafunge. Kanisa inafunguliwa mlango kila wakati.
kusali.
Kwani kanisani mnaenda kufanyaje?
Eh? Sasa hiyo niko kwa nyumba. Unasikia, niko mtaani, sijaenda kanisani.
Kwani sisi Waislamu tukiingia kwa nyumba wakati tunaswali tunafungua mlango?
Wewe
Wewe wacha kuhepa kwa
unaingia ndani ya ufunga mlango.
hata mimi nikiingia kwa nyumba nafunganga mlango nyumba yangu.
Sababu ya kufunga mlango. Sababu ya kufunga mlango, distraction yani haitakuja kwa akili.
Haina shida.
Tumekubaliana.
Hiyo ni yangu kwa nyumba.
Lakini sasa yani
Mimi nimeuliza unaabudu wapi? Yaani ukifunga mlango unaabudu vipi?
nimepiga magoti hapa, eh? Na ninaomba, ninaona distraction. Unasikia? Sasa itanikengeusha akili. Sitampelekea Mungu ile kila mara nampelekea.
Anahepa huyu.
Unasikia?
Huyu kweli hawa ndio Wakristo sasa. Hawa ndio Wakristo sasa.
Lakini ndani ya nyumba niko peke yangu na
Yaani huyu anakuambia wale watu wanaenda kanisani hakuna kuabudu, wanaabudu, wanaenda mchezo. Wewe sikiza Jatelo, sikia. Huyu anasema kanisani mchezo.
Hapo mwalimu ungemuuliza
Hawa anasema ibada ni hapo kwa nyumba yake peke yake. Huyu Mkristo mwenziwe. Wewe usiangalie chini, si yako hapo kwani yako Meru, si ndio huyu? Amesema kanisani kuna disruption, hakuna.
nimesema siku ile, siku ile hujaenda kanisa, uko kwa nyumba. Si unataka uombe.
Ngoja, kanisani unaabudu, unaomba.
Eh?
Unaomba kanisani.
Bwana nipeleke pole pole.
Ah, si unasikia mbona huyu anataka kukutetea?
Nipeleke pole pole.
Kanisa ngoja, kwa kusaidiwa atasaidiwa, hajasema. Huyu jamaa amekula vizuri atasaidiwa nini?
Nipeleke pole pole.
Kaka kakula vizuri.
Sasa
Alafu huyu anakuja late time, mimi namjua. Badala akuje mapema ni ainjike swali, anakuja late. Wewe nataka unitafutie, ngoja, nataka unitafutie katika Biblia wapi Yesu kwa bahati mbaya siku hata moja aliingia kanisani? Kwa bahati mbaya.
Yesu anategemea bahati.
Oh,
Yesu anategemea vitu real.
hajaingia. Oh, hayategemei mabati.
Bahati ni kimungu.
Oh, si unasikia? So kanisa ni bati, kaka amekataa. Wewe, huyu ni Mkristo, unaona anakuambia uondoke hapa. Na ni Mkristo mwenzako, anaona anaanza kukupinga wewe.
kuja kesho,
Au unaona sasa anakuambia hakuna mahali. Kaka usikasirike, anaona anakueleza. Anakuka wewe kaka usimkanganye.
kuja kesho kutwa, kuja kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho kutwa inshallah biidhnillah.